Great thinkers tell us.
Je, tumewahi kujihoji kwamba wale watalii wanaokuja wana disposable income kiasi gani? Yaani wana pesa kiasi gani ya akiba ambayo wangeweza kuwekeza kwenye nchi yetu? Na ninahoji hii kwa sababu ukiangalia wenzetu wa Dubai, hakuna cha ajabu walichokifanya duniani. Kwa sababu kipindi Dubai inajenga airport ya Dubai, walikuwa wametoka kwenye ukoloni. Wakaulizwa, nyewe mnajenga airport kubwa ambayo haijawahi kuonekana duniani, mnajenga ya nini? Hakuna mtu atakuja. Wakakaa kimya. Dubai wakaanza ujenzi wa pili, wakajenga the Burj Al Khalifa. Wakawaambia, wewe nyie mnajenga the largest and tallest building in the world, ya nini? Mnapoteza pesa, nani atakuja? Wakakaa kimya vile vile, wakaendelea kujenga, wakajenga Mall of the Emirates, wakajenga na vitu vingine. Lakini hii inalenga katika nini? Hii inalenga katika uwekezaji. Uwekezaji na utalii sasa hivi si kile unachokiona. Uwekezaji na utalii ni kile unachoweza kukitengeneza kwa kutumia kile ulichonacho. Vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba jambo moja tu. Sisi kama Watanzania tuwekeze katika kutengeneza miji ya kitalii tofauti na ile tunayoifahamu, kwa sababu leo tunapoenda kubuni the Tanzanian Tanzanite City for World Travel, inamaanisha nini? Inamaanisha kwa kila mtalii anayeingia katika taifa letu tunaweka lengo ya mega and giga projects ambazo tutazijenga ambazo zitakuwa za mfano, na kupitia hili na kupitia hii Tanzanite Visa ambayo ninasema hawa watalii hatutawatumia tu kwa kupiga picha wanyama wetu na kuwapeleka, lakini tutawatumia wao kujenga infrastructure yetu ya ndani, na kama vile ambavyo tunajenga special economic zones kwa ajili ya uwekezaji wa cement, wa chuma, vile vile tunapaswa kujenga special economic tourism zones ambazo zinaenda kututofautisha sisi na wenzetu, kwa sababu kusema kwamba tuna simba, kusema kwamba tuna ndovu, kusema kwamba tuna hiki tuna hiki, wenzetu vile vile wanavyo, lakini sisi tunapaswa kutafiti zaidi dunia inaelekea wapi. Wenzetu wa China kule Chengdu wamejenga mji ambao treni zenyewe zinapita mita 200 juu. Kuna treni inaingia hadi kwenye makazi na nyumba ya watu, kuna apartment zimefungamana na aquariums. Kwa hiyo sisi vile vile kwa jiografia ya nchi yetu na umuhimu wake na utofauti wake, tuna nafasi kubwa sana ya siku moja kusema kwamba Tanzania is the world's destination for tourism, na sio utalii wa wanyama, hata utalii wa teknolojia. Kwa sasa hivi kuna mataifa hayana wanyama hata mmoja, lakini wana teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, mimi ningependelea kusema mambo yafuatayo. Kuna sekta zetu muhimu ambazo zinapaswa kufungamana na sekta ya utalii, na sekta yetu mojawapo ni sekta ya michezo na entertainment, kwa sababu siku hizi watu hawasafiri kuona vitu, watu wanasafiri ku experience vitu. Kuna mtu anafahamu kwamba nikienda Indonesia, nikienda in Bali au nikienda in Cancun, kwamba kule naenda kutafuta nini, kama Ibiza. Ibiza watu wanaenda kufanya starehe tu, hakuna lingine. Kwa hiyo sisi tuna nafasi, tuna visiwa vingi sana. Sio mbaya, sio mbaya hata kidogo, tukivitenga vingine kwa ajili ya mambo fulani, na sisi vile vile tukajirebrand. Sio lazima kila siku Tanzania tuwe the same Tanzania. We have a chance to rebrand our country and invest. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukushukuru na vile vile naunga mkono hoja.